Katakata ya umeme inayoendelea na mgao wa umeme unaoendelea hivi sasa. Katakata ya umeme inayoendelea na mgao wa umeme unaoendelea hivi sasa. Mwanzo tulielezwa sababu ya mgao wa umeme inayoendelea hivi sasa ni kwa sababu ya matengenezo ambayo hayakufanyika kwa miaka 5. Ndio maana wako kwenye maintenance. Baada ya muda mfupi tena tukaambiwa kwamba ni kwa sababu ya mabwawa kukauka yanayotumika kufua umeme, na amekauka kwa sababu ya mifugo pamoja na ukaidi wa binadamu. Sasa hivi tena wakati huo huo TANESCO nao wanasema kwamba hakuna mgao wa umeme. Baadaye TANESCO wanatangaza mgao wa umeme. Sasa hebu tuelezwe na serikali, kwa sababu swala la katakata umeme na mgao wa umeme hivi sasa linaathiri sana Watanzania. Viwanda vinafungwa, wananchi wako kwenye dhiki kubwa, huduma za afya zimevurugika, huduma za maji zimevurugika. Kwa ujumla taifa liko kwenye hali ngumu ya ukosefu wa umeme. Tupate majibu sahihi ya serikali, nini kinachosababisha hali hii kuendelea ya katakata na mgao wa umeme.
Umeeleweka Mheshimiwa, umeeleweka. Umeeleweka Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba majibu hayo ili tuweke sawa masuala hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Katakata ya umeme, kwanza niombe kutoa maelezo ya serikali Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba TANESCO haikatikati umeme. Hakuna mtu ambaye ameajiriwa kwa ajili ya kukata umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, mifumo ya umeme ina respondi kulingana na mazingira iliyokuwa nayo. Na kikubwa zaidi kinachotokea ni kwamba pale ambapo mitambo yetu inazidiwa na matumizi, yenyewe automatically inakata umeme. Sasa tunapokwenda kuangalia tatizo ni nini, tukilibaini basi tunawasha. Na mojawapo ya tatizo ambalo limekuwa likitokea Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba mara nyingi mitambo inapokuwa imepata mzigo mkubwa ikakata umeme, na wale watumiaji na wenyewe wanazima vifaa vyao. Kwa hiyo sisi tukirudi kwenye mtambo wetu tukawasha, unakubali kuwaka kwa sababu mitambo inakuwa haipo. Sasa wale wenzetu wakiwasha tena inakata tena. Kwa hiyo pengine inaonekana kama kuna mtu anakata na kuwasha, lakini ni system yenyewe ina respond. Tunachokifanya Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuhakikisha kwamba tunaongeza nguvu zetu za mitambo ili kuweza kucapture sasa mahitaji tuliyokuwa nayo. Nizungumze kidogo kwenye eneo la kwamba tulisema maji, sasa tukasema gesi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulitarajia kwamba kwenye marekebisho ya mitambo yetu ya kufua gesi, ambayo gesi inazalisha sehemu kubwa sana ya umeme hapa nchini, tuiongeze kwa sababu tunaweza kuongeza sasa megawatt karibia 290, twende tukarekebishe kwenye visima vyetu vya gesi ili sasa tuweze kupata gesi nyingi zaidi kwa sababu ya kutokuwa na hali nzuri ya maji. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme ule mgao au matarajio makubwa ya mgao tuliodhani tutakuwa nayo hatutakuwa nayo. Na sababu Mheshimiwa Mwenyekiti za kutokuwa na mgao huo kubwa hasa ni tatu. Jambo la kwanza, tumekaa pamoja na wataalamu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba mgao usiwe mkali kiasi kile. Tukabaini kwamba tunaweza tukapata ile gesi iliyokuwa inapitia kwa wenzetu wa PAET ambaye ndio wataenda kurekebisha mitambo yao, tukapitisha baadhi kiwango kidogo cha gesi kupitia mitambo yetu ya TPDC na hivyo kufidia ule upungufu wa gesi ambao tungeupata. Kwa hiyo imekuwa ni sababu ya kwanza kwamba lile pengo ambalo kubwa tungelipata kwa kutokuwa na gesi tutalipunguza kupitia gesi kuichepusha kupitia njia ya TPDC. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ambalo tunaliona sisi sote ni mashahidi kwa sasa, hali yetu ya mabwawa imeanza kurudi katika hali nzuri na hivyo itaweza kutusaidia kujazia sasa kwenye maeneo ambayo yanatakiwa yapate umeme. Lakini la tatu, umeme ni supply and demand. Tulitarajia kwamba kutakuwa kuna mahitaji makubwa sana ya umeme. Kuna kitu kinaitwa load flow analysis. Tulipoifanya load flow analysis tumebaini kwamba kile tulichokitarajia kitahitajika sicho ambacho kitahitajika. Kwa hiyo baada ya kuwa tunahitaji megawatt karibia 280 mpaka 300, tunaona tutakazohitajika ni kama megawatt 100 ambazo katika mfumo wa kawaida zinakuaga hazipo hapa na pale. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe kauli ya serikali kwamba ule mgao ambao tuliutarajia utakuwepo kwa makali yale na ukubwa ule hautakuwepo, na tutahakikisha kwamba watu wanaendelea kupata umeme. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho niseme, katika kipindi hiki ambacho kutakuwa kuna mgao mdogo au kutokuwepo kwa umeme katika maeneo mbalimbali, tutatumia vizuri nafasi hiyo kufanya mambo kadhaa yanayoboresha mfumo wetu. Mojawapo ni kuhakikisha tunapunguza mzigo katika njia za umeme tunazoziita fida, zile ambazo zimezidiwa, kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, Kukatia miti na mapori ambayo yamekuwa yakiangukia maeneo yetu. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuboresha vituo vyetu vya kupoza umeme. Kama jana tulifanya cha Muhimbili, leo tunafanya pale Kunduchi na kesho kutwa tutafanya pale Ubungo, ili kuhakikisha sasa tutakaporudi katika hali ya kawaida baada ya wiki moja mbili, tunarudi katika hali nzuri ambayo itakuwa bora kwa watu wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, na nafikiri waheshimiwa wabunge tutakubaliana kwamba maswali ya Mheshimiwa Mpina ya nyongeza yameweza kuwagusa wabunge wengi katika maeneo yao. Kwa hiyo naomba tuendelee kuamini serikali na kauli pamoja na commitment ambayo ametoa Mheshimiwa Naibu Waziri.
Macho Media, thamani kwa wote.